Jana lilitokea tukio la kihalifu wakiwa kazini kwenye eneo la hifadhi ya Ngorongoro, basi walivamiwa na wahalifu wakawaumiza na sasa wako hospitali hapa. Kimsingi kama serikali ya mkoa tunalaani kitendo kile, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo wahusika hawakufanya tendo lolote la kumdhuru mtu yoyote. Walikuwa kwenye kazi yao ya kufuatilia wananchi ambao kwa hiari wanataka kutoka kwenye eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa mpango maalumu ili kupisha shughuli za uhifadhi na kwenda kwenye maeneo mengine ikiwemo kule Handeni Msomera. Na serikali imesisitiza wakati wote zoezi hili ni la hiari, lakini kama wajibu wa serikali kwenye mambo ya msingi, mifumo yake inawajibika kutoa hamasa kwenye mambo ya msingi na kuelimisha pale ambako hakuna uelewa. Na maelekezo yangu kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, haswa polisi, ni kuwapata watuhumiwa hawa na sheria ichukue mkondo wake. Nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za kisheria na utawala bora. Kwa hiyo kama uhalifu mwingine wowote ule, basi watasakwa, na kama yuko tayari yoyote kujisalimisha afanye hivyo, lakini katika hili halikubaliki na halivumiliki, kwa sababu nchi yetu kila mwananchi yuko huru kufanya shughuli yoyote ambayo haivunji sheria. Na kwa paka sasa taarifa tulizonazo, waandishi hawa hawakufanya jambo lolote la kuvunja sheria. Kwa hiyo hakukuwa na mtu yoyote mwenye haki ya kuwatendea hivyo walivyowatendea. Kwa vyombo vyetu viko kazini, na nina uhakika kwa umakini wa vyombo vyetu wahusika tutawapata tu. Tukio hili ni la kihalifu. Kama anayehusika ni mkuu wa mkoa, ni mbunge, ni diwani, ni mwenyekiti wa kijiji, aliondoi dhana ya uhalifu, kwa sababu mkuu wa mkoa au mtu mwingine yeyote yule, kwa mujibu wa katiba yetu, hayuko juu ya sheria. Kwa hiyo uwe na status yoyote ile, nchi yetu hairuhusu kuvunja sheria au kuwadhuru watu wengine.
Kufuatia tukio hili la wanahabari ambao walikuwa kwenye majukumu yao ya kitaifa katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro, kama jeshi la polisi tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, mpaka sasa tunaendelea na ufuatiliaji wa tukio hilo na tutahakikisha kwamba wale wote waliohusika tunawatia mbaroni kwa kuwa ni kinyume kabisa cha taratibu, na tunaamini kwamba uhuru wa mtu yoyote akiwemo mwanahabari au mwananchi yote wa Tanzania kikatiba anaruhusiwa kufanya shughuli yote mradi ni halali. Kwa hiyo kama jeshi la polisi tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuhakikishe kwamba waliohusika tunawatia mbaroni na kukomesha kabisa tabia za namna hiyo ambayo kimsingi ni kinyume kabisa na katiba na kinyume kabisa na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba mapema sana ufumbuzi wa shauri hili litapatikana na wanaohusika basi watafikisha kwenye vyombo vinavyotakiwa kisheria.